Huyu kansela nasikia anakaanga mahali atusaidie. Mimi nakwambia ni wewe vizuri, lakini saa hii
Unaongea na unatembea polepole, mbona utembea haraka?
Hakuna, wewe rudi kwanza. Mimi ndio nilikuwa wa kwanza. Mimi lazima nitangulie. Hakuna cha hiyo.
Unanionanga nimezeeka.
Hey, mimi lazima tu mwanamke leo kansela atusaidie.
Haraka.
Habari yenu?
Mimi sina habari yoyote.
Mzee, mbona mmekuja na machungu hivyo?
Sisi tuliambia wewe ni daktari wa akili wenye unasaidia watu mawazo.
Karibuni. Mmekuja na makelele huku, shida ni nini?
Shida ni huyu mwanamke huyu. Hiyo ndio shida.
Mwanamke anafanya nini?
Uliza yeye, uliza yeye.
Shida ni nini?
Sitaki kuongea mambo ya huyu bwana yangu. Ananisumbua ni mambo mingi, hata nikianza saa hii sitamaliza.
Relax, relax, relax.
Eh, Mungu wangu.
Ongea, ongea.
Nakwambia boss, huyu mwanamke atikusumbua yeye, nikununulie mikate 200 kila wiki.
Wewe.
Ati hiyo ndio kusumbua. Mimi nang'ang'ana kama nanunua nguruwe mzima, naleta kwa nyumba. Na anaenda usiku baada kunipigia nguruwe, analala kama nguruwe kwa balasi.
Nani amesema mambo ya kukula hapa? Nani amesema mambo ya kukula hapa? Sisi tunaongelea mambo ya kukula. Wewe ndio unangorota, mimi nimesema hapo. Mimi nimesema hapo wewe unangorota kwa barabara.
Afadhali hii kung'orota ni yeye, afadhali hii kung'orota. Lakini mimi yale nasikia siwezi kuambia hata.
Wewe unadhani hapo mimi nimeisha kwa soko?
Hey.
Mimi sijaisha kwa soko baba nani na mnaweza hata
Sasa ukiangalia mimi wewe huyu mzee mkubwa mwenye unataka, mimi na huyu nani ako na soko?
hata huyu baba nani tukanzo, huyu mkanzo kwa maisha yangu.
So umekuja niwapee mawaidha.
Eh, kawaida.
Ah, sijali.
Sisi tunakaa karibu kawaida.
Sijali hapa mmefika hapa. Lakini familia yenu nimeona iko na shida nyingi. Mmekaa miaka ngapi kwa ndoa?
Ya miaka mingi tu.
Miaka mingi ngapi?
Miezi 6.
Miezi 6 hata nikijaribu. Ingekuwa mimi ninge.
Sana. Huyu amenichokesha. Unaona yeye sasa ni bwana kwa nyumba ukifika anakuwa kama ile panya.
Mbona ati handkerchief yenye bibi ananipea? Nanunua handkerchief kwa nyumba ananipea kiraka.
Baba nani, pesa ngapi unanipea?
Naenda na suti yangu mbele ya watu.
Pesa ngapi?
Natoa hivi. Kufanya hivi. Aje. Ati ndio mtu amekupea. Nikatoa niko sana mimi bibi yangu kaweka. Kutoa huko mbele ya wazee. Aje. Hii ni kiraka ya nguo ingine. Ona.
Wewe unapea bwana na handkerchief tunakaa hivi.
Alafu umesema kumbe wewe ni nani?
Mimi ni counselor.
Unajua nimetoka nyumbani na stress mattress kwa kichwa, nimefika hapa hata nimechanganyikiwa tuko wapi? So Kanjela anakuambia mke wangu nampenda lakini vituko.
Hapana vitu kwa nyingi sana.
Vituko, imagine usiku. Saa hii sasa tana tuende tupumzike. Hiyo ndio saa anatoka na nguo kwenda kuosha. Mpaka saa 8 ya usiku. Alafu anarudi amevaa magunia.
Kai.
Mimi nashangaa ameanza kukua mwende wazimu ama nini mke wangu. Hiyo ndio inafanya mimi nashangaa. Alafu anasema ati mimi simpendi. Mimi napenda kabisa.
Usijaribu kuniita mke wako. Unajisikia vile tunaongea wewe? Ati nakuja kulala saa ngapi?
Saa 8 cha msiku, saa 8 ya usiku.
Wewe hata kazi unafanya, kazi gani unafanya hiyo usiku? Wewe mwenyewe shida tupu. Hiyo handkerchief unaenda nayo kwa kazi. Mimi nikufuatange kwa longi kila siku nikichukua handkerchief. Umaienda kwa besheni handkerchief yako. Unanipea hasira wewe. Unanipea hasira. Na sitakusamea raundi hii. Kanza na tukanzo.
Sasa
Tukanzo usiseme sasa.
no, she wants you to cancel me from my marriage.
Usiseme. Umesema mimi sisi nime umesema mimi sasa hapa ati nini? Ati wewe ndio unaweza kuwa uko soko.
Hey.
Tuone, tuone. Kanzo kanzo.
Mimi hata nawahurumia. Mmesema mmekaa miezi 6.
Miezi 6.
Mimi hata nikujaribu. Na venye mzee naona hapo uko na bibi mrembo, inakaa wewe ndio unasumbua sana.
Kwani mimi sikai mrembo?
Unasumbua hata hatuna amani.
Sikai mrembo wewe.
Anasema usiku.
Mimi hata ningekuwa msichana, wewe hata nikujaribu. Mimi hata ningekuwa msichana siwezi chagua huyu.
Akaanza sasa wewe umeanza kulalia, unanilalia mimi.
Huyu ndiye shida yako.
Ama unataka bibi yangu?
Huyu ndiye hapa.
Wacha nikwambie, anasema ati mimi nawakuja saa 8 ya usiku kulala. Na yeye hata nikiwa kwa malazi anafanya press up, sijui ni mchawi.
Awi. Unajua kuna style ya kulala.
Hapana, sema tu ukweli, sema tu ukweli na Mungu anakuona.
Hiyo inakuanga style ya kulala.
Utafanya nicheke na nilie sana.
Wewe ulie kwani unatishia ulie nitakujua.
Hata sikutaki baba nani, sikutaki.
Mimi
Huyu hata hafai kuwa na wewe. Huyu achana, huyu ndiye shida zako zote.
Eh, mwambie. Na umefanya hii kazi miaka mingi baba, mwambie ukweli, usikuwa ati unanionea mimi.
Huyu. Hata nikujaribu unaweza kaa aje na ngusumu kama hii.
Ng'ombe 18 uniambie tuachane bibi yangu.
Kung'orota mimi unanilipaka vile unaning'orotea usiku yote.
Ah, hiyo mambo haina shida.
Hawa ng'ombe vile nilikuwa na wachunga ndio walifanya nikaanza kung'orota.
Na nitapata mtu mzuri mpaka utashangaa na maisha yangu.
Kwani mimi ni ng'ombe, si mimi ni mtu.
Sitakutembelea kiatu moja mpaka iraruke nirudi mwenyewe.
Ah, achana na huyu. Huyu hata achana zako story zake.
Hakuna kitu kama sikuachi, niko na wanawake wengine huko nje lakini sikuachi.
Mzee, nyamaza.
Sasa wewe Nikwambie mimi naweza focus kwingine mpaka ukashangaa
Nyamaza.
Na mbona unashika kanzola?
nikatoka. Nimemshika ama nimefanya hivi? Wewe nani unajua venye anafanyaka kwa hii nyumba.
Ah, hapana hii maneno. Wewe umeshika kanzola kwa nini?
Huyu mzee hata hakupendi, sijui mbona uone hivyo.
Hakuna shida, ni ujinga tu.
Huyu hakuna hakupendi huyu hata umejaribu sana kukaa na yeye.
Unaona?
Mtu hadi anang'orota usiku sijui nini. Madam.
What is wrong with this man?
Madam, si.
Wewe tumekuja kusaidiana ama unakuja kuniibia bibi?
Unaweza nipea namba yako? Ukiwa na shida tu naweza.
Wewe acha kusonga karibu.
Wewe baba nani wewe leta nikuandikie.
Songa huko.
Wacha kwanza, niandikie namba yako.
Songesha kiti, hakuna mambo hiyo.
Nitakuwa na
Andike peke yake namba huko. Mbona unachukua yangu?
Naitwa Nina.
Hapana, huyu ndiye anataka nini?
Naitwa Nina, tutaongea baadaye.
Huyu anahitaji counseling sana. Nitakuwa na nampigia simu.
Wewe, huyu amenisumbua.
Wewe tukaanze bwana, acha mambo mengine hiyo.
Tusha cancel hiyo marriage.
Sasa kuweka kwa unataka kuniharibia
Wewe
Hiyo marriage imekuwa cancel hivyo.
bibi.
unataka kwenda kwa serikali wewe?
Wako hata umejaribu sana.
Sasa nilikuja huku nini?
Eh, enda kwa wanawake yako, si unaona ameenda huko.
Eh, wewe na kwa heri, kwa heri. Ah, madam. Counseling yalo.
Ndio nakwambia mimi hakuna mtu hapa.
Ah, hapa hata
Tutapangana baadaye.
Umechukua bibi yangu.
huyu ni gurusumu.
Tutapangana.
Hakuna hii ndio kazi la tulikuja hapa. Hakuna hiyo. Eh.
Chukua namba yangu nikuandikie.
Nitakunyang'anya nywele pia.
Eh, mwe, toka mzee.
This man, I don't want peace. I want problems always.
God have mercy upon us.
I'm telling you. Look at my face. Like I could have killed a lot of people.
You dey use your future to play. You dey use your generation to play.
Who is this madman?
70 years old man.
And where is this madman coming from?
You dey use your generation to